Habari za wakati huo mwanamichezo mwenzangu, hii ni Wolves Sports Media ambayo kazi yake ni kukuletea taarifa zote za kimichezo. Asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Endelee kutumia nafasi hii kukukumbusha ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, ni kama vile kuna jambo ambalo afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe amelishtukia kutoka kwa baadhi ya wachambuzi hapa nchini Tanzania ambao wanajaribu kuwarubuni mashabiki wa kikosi hicho na kuwapotezea focus zaidi, au unaweza ukasema kuwatoa kwenye reli kuelekea katika michezo yao miwili muhimu ya ligi kuu ya Tanzania bara, jambo ambalo ameonekana kutokufurahishwa nalo. Kutokana na hivyo, afisa habari wa kikosi cha Yanga Ali Shabani Kamwe ameamua kushare ujumbe muhimu kwa mashabiki wa kikosi hicho kwa kuwakumbusha kuhusiana na aina hiyo ya wachambuzi. Ali Kamwe ameandika kuwa mwezi huu tuna mechi tano, mechi nne za ligi kuu na moja ya robo fainali ya ligi ya mabingwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Alhamdulillah, mpaka sasa tumeshapata pointi 6 kati ya 12 tunazozitafuta kwenye mechi za ligi kuu ndani ya mwezi huu. Bado pointi 6 nyingine zimebaki. Niwaombe wananchi, muda huu wachambuzi na makolo wakichambua na kupiga ramli zao kwenye mechi yetu ya robo fainali, sisi fokasi yetu kwanza iwe kwenye pointi 6 za ligi kuu. Hizi mechi mbili zinazofuata versus Geita Gold na Azam FC zinaweza kuwa na taswira nzuri kutetea uchampioni wetu wa ligi, hivyo ni lazima tuziendee hizi mechi kikubwa mno. Huu upele wa Mamelodi unaowasha watu hivi sasa, sisi ndio wakunaji, tutulie muda wake ufike na ndio wataijua vizuri Yanga Afrika inafananaje. Naomba kesho inshallah wananchi tukutane Azam Complex kuzisaka pointi 3 dhidi ya Geita. We are Young Africans Sports Club. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hiyo ni sehemu ya ujumbe ambao ameweza kuishia afisa habari wa kikosi cha Young Africans akiwakumbusha mashabiki wa kikosi hicho kuepukana na wachambuzi ambao wanaweza kuwatoa katika fokasi yao kuelekea katika michezo yao miwili muhimu dhidi ya Geita Gold, lakini pia dhidi ya Azam FC. Bwana, ni hilo ambalo tumeamua kushare na wewe muda huu hapa. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa kuichagua na asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Jina langu mimi ni Florence Renatus.